Naomba ndugu zangu mujitolee inshallah kwa uwezo wake Allah. Ya Rabbi, munisaidie ili niweze kurudi tena India kwa ajili ya matatizo ya spine, yani mgongo
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Abud Famau ni mmoja katika wanaume ambao wanapenda kuzunguka hapa na pale, na hii ndo kawaida ya sisi wanaume, hatupendi yani kukaa katika majumba na kubaki katika majumba. Nikisema hivi namaanisha ya kwamba ndugu yetu huyu hivi sasa ni mgonjwa, takriban miaka 3 yuko ndani, hawezi kutoka nje, na hata kama ametoka basi hatukui muda, hubidi arudi nyumbani kwa sababu ya maumivu ya magonjwa. Na ashawahi kufanyiwa operation mbalimbali na familia yake kumfanyia mchango mara kwa mara kumpeleka katika nchi ya India, na hivi sasa madaktari wake wamesema ya kwamba ni lazima pia asafirishwe apelekwe India kwa sababu ya kwenda kufanyiwa operation ya spine surgery, na gharama ya matibabu hayo ni takriban shilingi 900,000. Kwa hivyo yeyote ambaye ataguswa na hali hii basi asichelewe kumtumia ndugu yetu huyu pesa kama hiyo ili aweze kwenda kufanyia operation kama hiyo pamoja na matibabu ya miguu kama mnavyoona.
pamoja na miguu yake.
Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wapendwa, yule ambaye atakayekuwa ataka kuchangia basi tutaweka kwenye skrini yenu hapo, tutaweka namba zao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba ndugu zangu mujitolee inshallah kwa uwezo wake Allah. Ya Rabbi, munisaidie ili niweze kurudi tena India kwa ajili ya matatizo ya spine, yani mgongo, na watanifanyia hiyo surgery ama kama ni laser, na pia watanishughulikia matatizo ya miguu kwa hivi sasa, kwa sababu niko na shida nayo pia, miguu siwezi kutembea, na wameniambia haya matatizo hapa Kenya ni ngumu kufanyika, kwa sababu mimi niko na mambo mengi sana obstruction ambayo mwanzo mimi nilifanyiwa operation ya bypass, ilikuwa ni obstruction ya ulcers. Baadaye nikarudi tena India mwaka wa 2000 nikafanyiwa operation ya kuwekwa stent kwa moyo na nikawekwa stent kwa figo. Haya, nikaja Mombasa nikapumzika. Baada ya bahati mbaya gani sijui ilitokea, hania ikaanza pamoja na mkono ukaanza kuniuma. Ulipokwenda kufanyiwa MRI ikapatikana kwamba ni spine zimelalia sensation nerve pamoja na mishipa nyingine ya memory. Hai, sasa hapo ndio ikabidi sasa madaktari waanze kushughulika, lakini kwa sababu ya corona hawakuweza kunishughulikia, nikabidi nirudi Kenya. Operation moja peke yake niliyofanyiwa ni operation hii hapa ya hania peke yake, lakini hizi zingine hazikuweza kukamilishwa kwa sababu corona kule ilikuwa imeshaharibu mambo yote, na ikabidi sasa tukimbie Kenya. Na kwa hivi sasa hali ya kifedha, kutokana na mimi mwenyewe sina kazi, niko nyumbani tu, na familia nayo pia imejaribu kiwango chake, mpeleka India mara tatu. Niko naomba wahisani, ndugu zangu Waislamu, mujitolee ya Rabbi kwa utukufu wake ya Allah, ndiye atawalipa subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhira. Na total ya pesa hii madaktari wameweka yao pamoja na matibabu pamoja na kila kitu, na upande wa dawa na usafiri na upande wa kukaa kwa hoteli, total yote imefika shilingi 900,000. Insha Allahu taala. Mimi nitashukuru ya Rabbi, nitawashukuru ndugu zangu kwa kujitolea na kunisaidia, na Mwenyezi Mungu ndiye atawalipa inshallah fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakallahu khair.